Kwa jina naitwa Juma Mwambene. Mimi ni msemaji wa timu ya Ngujubwaje. Timu inaitwa Kasenyenda. Kwanza tunamshukuru Mungu tumesafiri salama, tumefika hapa. Timu imefika salama kabisa. Nashukuru kwanza wachezaji wamepambana, tumepata alama tatu. Tunashukuru Mungu, tunarudi nyumbani tunaenda kujipanga na mechi nyingine. Kikubwa naomba mashabiki watuamini, tunapambana na mechi ijayo tutafanya vizuri zaidi hapa. Kwanza tunamshukuru mbunge kwa kuleta mashindano kwa sababu kuna vijana inatakiwa wapate nafasi, wengine waonekane kwa ajili ya kusogeza soka letu mbele. Sisi tunapambana tuchukue milioni 5. Na naamini tunaweza. Timu ipo na tunapambana, naamini tunaweza tukachukua milioni 5.
Naitwa Matema, ni kapteni wa timu ya Kasenyenda inayotoka kata Ilima. Kikubwa namshukuru kiongozi na mwalimu sababu tulianza kwa kufungwa goli moja, lakini bado hatukukata tamaa. Mwalimu akatuhimiza kufanya juhudi inayohitajika katika michezo. Tukamfuata mwalimu, hatimaye tukapata ushindi wa magoli mawili. Tunataka tuchukue kila kitu kinachoonekana mbele yetu.
Asante, naitwa Wema Mwakibibi, kocha mkuu wa timu hii ya Kasenyenda kutoka kata Ilima. Ni determination tu vijana wangu hawakukata tamaa, niliwaambia wapambane sababu toka mwanzo wao ndio walikuwa wameukamata mchezo. Ikatokea bahati mbaya likafanyika kosa la kibinadamu, tukazubaa tukapigwa goli. Nikawaambia tusikate tamaa, tuna uwezo. Wakazingatia hayo, wakarudi wakiwa na hasira, wamepiga mpira mwingi, tukafanikiwa kuja na hiyo comeback, tukisawazisha hilo goli na kupata goli la ushindi. Je, mbele yangu namchukua, naye kuja na mwingine namchukua, nibuke mshindi kwenye kituo hiki, kwa maana kundi letu. Nilambe hiyo hela kidogo afu nitafute nyingine iliyopo mbele. Kila kitu kinaweza. Nimpongeze tu Mheshimiwa mbunge kwa kuja na hii idea. Ni idea ambayo Rungwe tulikuwa tunahitaji sana. Unajua kuna baadhi ya maeneo michezo imerara kwa maana kuna hamasa ndogo sana, lakini kilipokuja kitu kama hiki, kwanza ile kushindana timu kwa timu kwenye kata kuliwaibua vijana kukawapa hamasa, tukapata vijana krimu ya vijana ambao tunaona kabisa wanaweza kuipambania kata, na leo hii mmeona wako hapa mjini, majogoo wa shamba Ilima wanawika hapa mjini, mji umetulia.
Niliye mbele yenu ni captain wa timu ya Msasani, Reward Abraham. Kwa mchezo wetu wa leo umeenda nje na malengo yetu. Tuliplani kuchukua pointi 3 muhimu za mchezo wetu wa kwanza, lakini tumeweza kupoteza kwa magoli 2-1, kwa goli moja. Na imani tunajipanga kwa michezo miwili iliyobaki. Hatujapoteza mashindano, tumepoteza mchezo. Tuna imani michezo miwili inayokuja tunaweza tukachukua pointi 6 na tukafuzu katika hatua ya 4 bora katika kundi letu. Hatimaye tunaweza tukawa mabingwa wa haya mashindano ya MWANTONA Cup. Kwa mdhamini wa mashindano haya amefanya kitu kilicho bora katika wilaya yetu ya Rungwe, kwani ameweza kutugawia jezi kwa kila kata ambapo ni nadra kutokea. Ameweza kufanya vitu ambavyo vinaendeleza michezo, vitakuza vipaji, vinatuleta pamoja tukiwa kama wananchi wa wilaya ya Rungwe. Mungu aendelee kumbariki pale padogo alipoweza kutoa, aweze kutoa zaidi ili tuweze kuwa pamoja.
Bosi wangu.
Hey, kwa jina naitwa Podo Anthony, ndo kocha wa Msasani FC.
Karibu kocha, uliwini mchezo mwanzoni kabisa. Je, kitu gani ambacho unaona kilifanya tena matokeo yakatokea ndivyo sivyo?
Game niliwini. Ujue cha kwanza kitu ambacho kilisababisha hali ya hewa pia, jua lilikuwa ni kali. Ukichanganya watu tulikuwa tunajua mchezo tunafanya saa 10, lakini mchezo umekuja umeahirishwa kabla. Lakini yote kwa yote ni matokeo, sisi tumeyapokea.
Ndio, nini malengo yako na matarajio yako kwa michezo miwili ambayo upo nayo mikononi ambayo ndiyo thamani yako sasa hivi?
Mimi malengo yangu ni kuqualify kwenye group. Yaani ni lazima niwe wa kwanza au wa pili. Hayo ndo malengo yangu na ndo malengo ya timu.
Na vipi morali ya vijana kwa mchezo wa leo ilikuwaje?
Hawajakata tamaa ndugu yangu. Hawajakata tamaa, morali bado ipo juu. Wewe subiria tu uone mchezo wa pili ndio utajua kwamba ninachokuambia ni sahihi au sio sahihi. Oh, inshallah sisi tunamshukuru sana mdhamini, kafanya kitu kizuri kwa kutuona. Ujue sio kitu kidogo kugawa jezi kila timu. Na timu angalia ziko ngapi ndani ya kata 29. Kuna kata inaweza ikawa na timu 4 au 5, lakini kila timu imepata jezi aisee. Ni kitu kikubwa sana. Sisi tunamshukuru sana na Mungu amuongezee alipotoa.
Nikiripoti kutoka viwanja vya Tandale hapa Tukuyu mjini, pembezoni kidogo mwa mlima Rungwe, mlima mrefu zaidi na ambao ni kivutio cha utalii kikubwa zaidi. Mimi ni Sibonike wa The Green Voice TV.